Riziki Pembe Juma, mimi ni mwalimu. Na nikisema mwalimu kwa maana namaanisha kama mimi ni mwalimu. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu na nilitokea katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nilikuwa ni msaidizi mhadhiri. Wenyewe wazungu wanaita ni assistant lecturer. Nilikuwa naelekea mimi kwa lecturer kamili, lakini kwa sababu ndo nimeondoka, lakini hata hivyo bado naendelea na hizo process sababu naendelea na masomo. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwalimu wa kawaida katika skuli ya sekondari, na skuli yangu ya mwanzo ambayo nilianza kufundisha ilikuwa ni skuli ya sekondari ya Haile Selassie. Nilifundisha pale, nilikuwa mwalimu ambaye nilimaliza ngazi yangu ya diploma, na baada ya hapo nikaendelea ngazi ya degree kusoma kama kawaida katika chuo chetu cha Suza. Nilipotoka hapo nikafundisha, nikawa ni mkufunzi katika chuo cha Kiislamu Mazizini, jirani zetu. Kwa nilitokea hapo. Na unajua elimu haina mwisho, ndio tunavyoambiwa. Kwa mimi niliendelea na masomo ya elimu ya shahada yangu ya pili, ambayo hiyo nilienda kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka nateuliwa kuwa waziri, basi mimi nilikuwa ni msaidizi mhadhiri ndani ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Tunashukuru Mungu, baada ya uchaguzi yalitokezea tuliyasikia, tukarudia tena uchaguzi. Baada ya hapo tena na mimi nikawa mwakilishi ambaye nawakilisha kundi la wasomi. Sikuwahi kuwa na nafasi yote ya uongozi, yani ukiachia hizo za chama, labda kwenye masuala kama haya, labda pengine sikuwa mkurugenzi, sikuwa katibu mkuu, sikuwa manake yoyote, ni mtoto wa mkulima kama alivyo, lakini ndio nilikuwa mwalimu. Lakini kwa sababu hata Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu, anasema mwalimu hafeli, popote anaweza. Siku ya mwanzo nilitangazwa, yani siku hiyo naikumbuka ilikuwa hivi. Nimetoka nyumbani asubuhi, nilikuwa na ya gari ya Mheshimiwa Lulu. Tukawa tunakaa jirani kwa sababu. Kwa hiyo tukitoka asubuhi tunafuatana, tunaelekea barazani. Kwa kama kawaida yetu tunafuatana, nikapata simu kutoka kwa Mheshimiwa Gavu. Mheshimiwa, nakuomba leo uwe mgeni rasmi kwenye maulidi ya Ukongoroni. Kwa kuna maulidi ya jimbo ni kwake pale. Nikamwambia Mheshimiwa, unajua ile mafunzo, unajua ndo ugeni barazani, mimi nataka kuhudhuria mafunzo. Mheshimiwa nakuomba nenda. Kapiga simu mume wangu, mwanamume Mheshimiwa Riziki aende. Kama sina usafiri, naendaje? Basi akasema okay, nikasema okay, acha niende kwa sababu jambo la maulidi jambo la kheri. Kwa siku hiyo mimi nikaelekeza kwenye maulidi, kwa tarehe 9 ile nakumbuka. Nikatoka, kachukua gari ya mume wangu, tukatula mafuta, tukaenda zetu Ukongoroni. Yaani sijafika Ukongoroni. Nasema kwamba lile jia ambalo sasa hivi linajengwa kule karibu kuingia lile jia la ndani. Kaanza kupokea message. Message no, kuna shoga yangu moja alituma message. Nasikia amechaguliwa waziri, kaambia mimi, nikampigia. Nikamuuliza vipi? Akaambia kuna mtu kanipigia simu ananiambia shoga yako kateuliwa kwa waziri. Kaambia akakutania tu yeye. Kwa sababu sijui. Nikamwambia akakutania tu huyo. Sijui kama labda huko mjini kuna baraza la mawaziri rais anatangaza. Wala sikuwa na taarifa yoyote. Mwingine akatuma message akamwambia huko baraza la mawaziri linatangazwa. Ikaja mmoja akatuma kama Mheshimiwa Amina amechaguliwa kwa waziri wa biashara. Wengine yani kweli kwani hicho kitu kinaendelea? Kweli kinaendelea. Kama wewe simu labda ananitania. Kwa yule mmoja naye akatuma tena message kwamba na Riziki, maana Riziki sio mheshimiwa alikuwa ndo kwanza hata hatujazoea kuheshimiwa tena. Kwa hiyo Riziki naye ameteuliwa kwa waziri, kama acheni masara. Lakini nikasema acha nitamuuliza mtu. Nikachukua simu nikampigia simu Mheshimiwa Lulu. Kwa sababu ndo tuko close yani. Nikampigia simu Mheshimiwa Lulu. Nikamwambia Lulu, hebu niambie kwa mjini kuna nini? Maana mimi naelekea Ukongoroni. Mjini kuna nini leo? Naona. Kaambia umeteuliwa kwa waziri. Yani kamuuliza, yani are you serious? Ambe ndio. Kaambia acha bana usinitanie kwa sababu tunataniana. Nikamwambia Lulu unanitania. Akaniambia no, sikutanii Riziki. Anakaambia wewe umeteuliwa waziri, mie naibu waziri. Yaani alivyoniambia vile kwamba na yeye naibu waziri, nikasema ndo anitanie basi kiasi chote hiki. Nikamwambia inshallah. Waziri wa nini? Akaambia waziri wa elimu. Mungu wangu. Waziri wa elimu, elimu ile yani ile elimu ile. Kwa hiyo alivyoniambia vile nikasema Mungu wangu, wizara ile nitaiweza. Nikaelekea nikafika kule Kongoroni. Kufika kule ndo habari ndo zishaanza kunienea. Yaani nafika pale ndo kuna wazee. Yaani la mwanzo kufika tu nililia kwanza. Kweli nikakumbuka ile wahenga wanasema kama sio kila kilio ni huzuni. Kwa sababu sikupigwa, lakini nililia. Nililia kwa nini? Sijui, Mungu mwenyewe anajua. Lakini nilikuwa na masuala mengi kichwani. Najiuliza waziri wa elimu, Mungu Nini nafanya? Nitafanya nini manake? Nitaendaje? Itakuwa kuwaje? Maana nikaa na maswala ambayo hayana jawabu. Nikatamani ile shule nilikuwa kule imeshamalizika. Lakini nashukuru Mungu kule kuna watu wazima. Wakanieka, wakaniambia sasa kwanza kamwombe Mungu. Kwa kufika tu, baada ya kufika ile kupumzika kidogo, kati ya udhu, kaswali raka mbili. Basi nikamaliza shughuli yangu niliendea pale pia maulidi, nikaomba pale. Wakati nilivyozungumza nikaomba pia wote, nikamwambia naombeni dua zenu. Mara yangu ya kwanza nashukuru Mungu, bahati imekuja wakati nakuja Kongoroni. Kwa hiyo inawezekana huku kuna heri nyingi Mungu azishusha. Na kwa sababu nashukuru Mungu ule nimekutana na wazee ambao wazee wengine walifanya kazi na mzee wangu. Na ile kufika akasema wewe mtoto wetu na hivi, nikapata dua nyingi tu alhamdulillah. Namshukuru Mungu, namshukuru Allah. Kwa kuna watoto, watu wazima. Kwa pamoja pakaomba dua, kwa nikarudi mjini. Nimeenda kule mwakilishi, nikarudi waziri wa elimu. Kwa nimefika tu mjini jioni, tukafanya dua na wazee. Siku ya pili yake tunaambiwa kwenda kuapishwa tarehe 10 hiyo. Kwa hiyo kwa tukaamkia siku ya pili yake kwenda Ikulu kwa ajili ya kwenda kuapishwa. Yaani ile mpaka na hapa nimekamata kitabu, sitaki kulinganisha na chochote kwa sababu ilikuwa ni msahafu. Yaani nitasema kwa mara yangu ya si ya kwanza moja kwa moja nishakuwa na Mheshimiwa Rais uso na macho. Lakini kwamba ile hivi namuona Mheshimiwa Rais, nimekamata msahafu na hapa, yaani naona kama nani nataka kulia manake najiuliza, leo Mheshimiwa Rais anavyokuangalia Dr. Shein, yani Mungu mkubwa kwa kweli. Sikuwahi kufikiria kama nitakuwa waziri wa elimu labda kwa wakati huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu wangu kwamba baada ya hapo tukaapishwa tarehe 10 kwa mawaziri. Tumemaliza kama kawaida tena rudi nyumbani na familia siku ile, dua tena zinaendelea. Tarehe 11 kwa bahati nzuri sana tukafanyiwa semina ya viongozi sote tuliochaguliwa Ikulu. Tarehe 12 sasa nije wizarani. Sasa hapo nakuja wizarani, wizara hii, Mungu wangu, hapo palikuwa patamu. Maana ile gari natoka natamani isifike. Ndio nakuja namuuliza Mheshimiwa Manga siku za mara alikuwa naibu waziri. Kwa sababu ilikuwa bidi yeye atangulie afike mwanzo afu na nifike mimi. Namuuliza yuko wapi? Sijui kwa mchelewa kidogo. Tumetoka njiani. Dereva yeye ananiangalia anacheka. Anambia mheshimiwa, naambia wewe acha tu. Yaani na sitaki kufika kwa wizarani. Yaani wizara naiogopa. Haki najiuliza ile jengo lilivyo, watu walimo mle ndani, Mungu wangu, wewe riziki. Utafanya nini wote? Utawezaje skuli hizo? Mungu wangu wewe, hish. Alhamdulillah. Kwa kweli naona nimalizie kusema kwamba mimi Riziki Pembe Juma, waziri wa elimu mafunzo ya amali Zanzibar, namshukuru sana Dr. Shein kwa uongozi wake imara, uongozi thabiti. Thanks so much. Alhamdulillah, namshukuru Allah mbariki, amzidishe kila lenye kheri.